Karibu kwenye Dana Dana Viwanjani na Samuel Munai anatuarifu kwamba shirikisho la marefa wa soka katika eneo la Bungoma Kaskazini limewachuja marefa watakaosimamia mechi katika eneo hilo, huku vilevile wakiendesha zoezi sawia la kuwachuja marefa watakaochezesha mechi za divishoni ya pili.
Kwa siku ya branch yetu ya North Western Branch kuselect wale referees tutatumia kuchezesha 2019-2020 Branch League na 2019-2020 Division 2 test yenye itafanyika Kitale kuanzia tarehe 16. So leo tulikuwa tuna select wale watachezesha branch, kwao hao tuta select our best wenye tuta promote waende.
Akizungumza wakati wa zoezi hilo, katibu mkuu wa shirikisho la kandanda tawi la Bungoma Caleb Amwai amesema kuwa zoezi hili ni la muhimu kwa shirikisho hilo kuasisi utayarifu wa marefa wa kusimamia ligi ya tawi.
Shughuli hii imeenda vizuri. Tulikuwa na referees 52 ambayo wameparticipate kwa shughuli ya leo. Watatu peke yake ndio hawakuweza kutoboa, wengine wote wamepita. Sasa kutoka hapa tumeenda darasani, wamepewa mtihani, wamemaliza kuandika. So baada ya kumark ndio tutakaa chini tuone wale wameperform vizuri hapa na wale watakuwa wamepita hiyo mtihani kwa darasa, na pia tutaenda kwa reports vile wamekuwa wakichezesha games, ndio tu select our best wenye tutapeleka Division 2 na wengine watacheza Branch League ya 2019-2020 season.
Mwamuzi ana nafasi kubwa sana katika mechi, na kulingana na Amwai, mwamuzi ana nafasi ya kufasiri na kutafsiri sheria za mechi zinazoweza kuathiri matokeo na matukio uwanjani.
So referee ndiye amesomea sheria, yeye ndiye anaenda kuinterpret. So kitu tunafanya juu hizo sheria wako nazo, tunataka kuhakikisha wakuwe nazo. Kitu tunafanya ni tuwa test wale ambayo wamehitimu kabisa, ndio tunaweka kwa games ili ku avoid controversies. So referee ndio muamuzi, bila referee sasa uamuzi itakuwa ni mgumu.
Tawi la Bungoma kwa miaka sasa limejivunia kwa kutoa uamuzi wa kupigiwa mfano, na mwenyekiti wa marefa hao Kalebu Isamula anaamini kuwa juhudi zinazowekwa na shirikisho hilo ndiyo siri ya kipekee ya ufanisi wao.
Bungoma North we can say we are the best katika nchi mzima ya Kenya, sababu sisi hapa ndo tunatoa mabingwa wale wanafanya vizuri sana katika uwanja wa referee. Kitu muhimu unapata kwamba kila siku ya Tuesday au mareferees huja katika uwanja wa Pan Paper kufanya mazoezi, na instructor wetu ambaye ni Secretary General Kelpa Mwai huwa anaweka class anawafunza. Hayo ndio mambo ambayo tunafanya yale labda mahali pengine wafanye.
Rose Wanyonyi ni mmoja wa marefa walioshiriki zoezi hilo na anasema kuwa limefanyika vyema. Yeye na marefa wengine walioshiriki wamenufaika pakubwa na zoezi hilo na mafunzo waliopokea.
Leo tumekuwa na pre-PET ya North Western Branch tunajitayarisha kwenda kwa PET ambayo itakuwa Kitale ya Division 2, na hiyo endurance test ambayo tumefanya leo, hiyo mpaka nimeifeel kuna kitu nimefanya leo.
Aidha, Rose anawahimiza kina dada kujitokeza kwa wingi na kuchukua nafasi ya kuwa marefa, kwani kitengo hicho kimedhibitiwa sana na wanaume.
Mimi nawahimiza kina dada, mimi mwenyewe ni mwanadada na nawahimiza kwamba what a man can do, a woman can do better. Na mpira si ati ni wanaume pekee wanafaa kurefu, hata wanadada tuko na hiyo kitengo.
Swala la matumizi ya video ya kuwasaidia waamuzi almaarufu VAR lilijitokeza katika mafunzo hayo, huku Amwai akisisitiza matumizi ya VAR yatasaidia sana marefa kufanya uamuzi ulio sahihi.
Given the nature ya game ya kwamba decision inatakana imekiwa immediately, so unapata referee labda kuona kitu vizuri na amemake decision ambayo ni wrong, ndio sababu ameleta VAR. Sasa zingine kuna wale wanakuita sasa wanasema inaharibu game if they don't benefit from the decision, but for me I support because kuna some very important decisions karibu na goli lazima tuwe na VAR ili tusaidie ma referees.
Is Kenya ready for VAR?
We are ready, only the costs involved labda, but we are ready.
Samuel Munai, West TV, Kurunzi Viwanjani.
Aya, asante sana Caleb Amwai kwa kazi nzuri unayoifanya kuhakikisha kwamba waamuzi wanapata mafunzo. Na mtazamaji, unajua kwamba kila msimamizi wa mechi anafaa kuwa hatua 10 kwa wakati wowote ule mbali na ule mpira wa soka. Walosoma Kiingereza na kuambia 10 yards.
ndo aweze kutizama vizuri. Na refa wa mechi anaweza kakunyima bao ama akakupa, na vile vile anaweza kakunyima kadi ama akakuzawadi kadi. Ndo marefa hao.